Ni 350. 350 wale selected targeted, lakini tuna zaidi na hata wengi. Tumkaribishe kwa makofi yale ya Nyayo Bwana ACC Kinango. Haya, moja.
Haya, naona ni wakongwe kabisa, lakini si lakini ofisa hapo wako na mtoto wao huko watawasaidia. Haya, asante. Tuko na familia ingine.
Nafikiri kama tulivyoona, hii sehemu ni sehemu ambayo imepigwa sana na ukame, na Mheshimiwa Rais amesema kama kuna njia yoyote tunaweza kuwasaidia wananchi tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo kupitia CSR ya Kenya Ports Authority tumeweza kuleta hapa Lutsangani bandari 650 na kule pia bandari 650 ya unga ambayo itaweza kuwasaidia wananchi kwa wakati huu mgumu waweze kujimudu kidogo. Na tutazidi kuendelea kama shirika la bandari, ile pesa ambayo tutakuwa tunapata ya CSR tutazidi kuwasaidia ili waweze kujisaidia. Kama KPA katika upande wa CSR tumesaidia sana jamii kujenga miundo msingi kama madarasa, kama vifaa vya mahali pa ambapo wanafunzi wanaweza kulala, mabweni, na pia kwa upande wa environment pia tunaweka pesa ili kuweza kusaidia jamii. Na hii Kwale imefaidika sana. Imefaidika sana kupitia CSR ya Kenya Ports Authority, na tutazidi kusaidia, sio Kwale peke yake, lakini ukienda Kilifi mpaka huko Ganze tunaweza kuwasaidia. Kwa hivyo tutazidi kusaidia kila mahali ili waweze kujimudu. Kwa hivyo nimeshukuru sana.
Baa la njaa, unavyoona taswira hapa mahali imeweza kuathiri watu wetu vibaya, lakini sisi kama afisa wa serikali, sana sana afisa kuu kutoka serikali kuu, tumeweza kupokea chakula kwa serikali kuu. Kwa mara mingi tumeweza saidiana wananchi hapa. Hata saa hii tumepata chakula kutoka serikali kuu zaidi ya gunia 2,000. Hiyo ni pamoja mchele na marage ambao tutagawanya wiki itakayokuja kwa sehemu zote ambazo zimeathirika. Na vile vile leo tunashukuru tumeweza kushirikiana kwa karibu na shirika ambalo pia ni la kiserikali la KPA, halmashauri ya KPA. Tumepokea hizi bandali za unga na ambazo zitasaidia watu zaidi ya 350.
Walianza kutoka Mombasa.
Anawakilisha chairman wa KPA Bwana Benjamin Tayari, yeye ni chairman wa ile kamati.
Ama kwa hakika leo tunafurahia sana msaada tumepata kutoka kwa Kenya Ports Authority. Wametuletea msaada wa chakula kwa jamii na tunafurahia sana kwa sababu jamii imeathirika sana. You can imagine kutoka Januari mpaka leo hakujanyesha. Kwa hivyo hivi sasa jamii ina njaa isiyo ya kawaida. So tunashukuru sana Kenya Ports Authority kwa msaada wao, na mbali na msaada wa chakula pia tunawaomba Kenya Ports Authority katika ile kitengo chao cha Social Corporate Responsibility waangazie masuala kama ya ujenzi wa mashule, ujenzi wa mabweni katika shule yetu ya Mwalikombe Girls hapa. Pia tuko na primary schools ambazo zimeanzishwa hivi juzi juzi, kuna Dudu Primary, kuna Gombato Primary. Hizi ni primary ambazo zinataka mijengo ambayo tunaomba wasanii ama wahisani watusaidie katika swala hili, kwa sababu pia tunataka kuwekeza katika elimu. Na inapo pia kama KPA wana uwezo zaidi, swala la maji ni swala nyeti zaidi hili. Tunaomba KPA kama pia wanaweza kutuangalia jinsi gani wanaweza kusaidia kama swala.
Wageni ambao tuko nao hapa siku ya leo. Hii ni Stumbe Mumale hata makamu mwenga. Mheshimiwa huyu yuko pale port anafanya kazi na anahudumia wananchi wa Kinango, anahudumia wananchi wa Kenya.
Mwanzo.